God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Ehe, shoga yangu tunafanyaje?
Mimi ndo yani mamangu mimi kama unavyomjua, mamangu mimi mkali. Nikimleta pale shule itakuwa vita. Atanitoa macho mimi, ataniangamiza maini. Kama unavyomjua bi mkubwa wangu, ana mbambamba. Sasa hapa mimi cha kufanya, naenda kumleta lile danga langu, mzee Chimbunga yule. Ndo nampeleka hapo shule. Maana najua mamangu mimi mtata. Akija utakuwa ugomvi, bwana nimlete danga langu Chimbunga nsumbui yule.
Alafu mimi tena kusingizia shule, babangu na mamangu wamesafiri kikazi miezi miwili. Ila naye shoga yangu siku kikikulamba na kukataa futi 100.
Wewe naye kujinani kwa walimu? Ah, tuondoke.
Hey. Wewe ugope ombea. Ba, kabisa.
Unajua mimi ninavyokupenda bibi wangu.
Unanipenda sana mpaka naogopa.
Ila baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio. Kitu gani? Kitu gani mamangu?
Shule tumefukuzwa, tunaambiwa tukaite wazazi. Alafu mimi babangu na mamangu wakali. Sasa niko naomba uende wewe shule.
Kwa nini mfukuzwa?
Tulikuwa tunakatika.
Ulikuwa unakatika? Mcheza muziki? Ba, hao walimu wana akili kweli?
God have mercy upon us.
Ukatika si moja mazoezi.
Eti.
Unaweka viungo sawa unakatika. Hawa nakufukuza ili wewe. Basi uko wao hawezi kukatika.
Ndio, tena yule mwenye kitambi yule. Kitambi kate kila mafuta.
Ba, jinga nini? Kwa hiyo wao wanatakaje?
Wanataka tu nipeleke mzazi shule.
Shule? Ah, uende na mzazi wako shule pale.
Eh.
Kwa hiyo nataka nini mimi?
Eh.
Ba, maisha hiyo.
Sababu
ndio, kwa sababu sema mpeleke manini mama yako pale baba yako, utajua mwingine. Na mimi nipo kwa ajili yako, sitaki kupata tabu, mtoto nzuri. Nipo kwa ajili yako. Naenda pale, nikifika pale na mwalimu nisemaje? Ah, alikuwa anakatika, naambia wewe. Takufunga. Ndio kwa yangu ile. Na navotisha hivi wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Tunaendana. Mko kama pacha. Na mimi masikio yangu yameanza kukaa hivi. Basi usijali, mimi nafika pale mwalimu nampiga mkwala huu.
Mmoja.
Mmoja tu mmoja anatulia.
Nakujua
wewe. Mimi nafika nabadilika kabisa wewe. Shida nini hapo? Oh, huyu bwana. Wewe, endelea na masomo.
Wewe, ndo nakupendaga.
Mimi nakupenda pia, una joto. Wewe, unaniunguza hapo sitaki. Lakini kitu kimoja. Naenda kule kukuombea kwa mwalimu kumaliza mshahara huo. Lakini mimi nataka kitu hiki.
Kipi?
Uje nyumbani.
Nitakuja.
Kweli. Tukuje unipa. Nipe. Nipe. We. Tufurahi.
Nitakuja sijali.
Nataka nikuimbie.
Nyimbo gani?
Nzuri hiyo. Anguhitaji. Mpenzi wangu nakuhitaji, unaniita. Nakuhitaji. Mpenzi wangu nakuhitaji, unaniita. Ah, bisanga nengongole angwisha. Bisanga nengongole angwisha. Bisanga nengongole. We, na kuna nyingine.
Hivyo.
Hivi, nainua mikono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, cheza ndombolo ya solo.
God have mercy upon us.
Mwana hivi. Na kipaji ni nini? Usiende mwenyewe kunitonge.
Utanitambua. Takufanya kitu mpaka ushindwe kupumua. Vya watu unashopokea, vyako nabania. Hapa kwangu utapotea. Mimi ndo nakwambia, leo nakupelekea moto mpaka ushindwe kuuzima. Mwisho utaimba wimbo watoto bado.
Madam, vipi?
Poa.
So umeona mimi nataka sana kukuelewa hiyo madam.
Eneo ukiniangalia mimi na wewe tunalingana.
Madam, nataka sana kukupenda sana madam.
God have mercy upon us.
Mimi ni mwalimu wako, nitabaki kuwa mwalimu wako.
Force hizo sana namba basi.
Alafu wewe hizo bangi zako hizo zinazokutia uchizi, achana nazo, utapotea mdogo wangu. Wewe bado mdogo wangu, tena si wa mwisho. Na hizi taarifa zako hizi nampelekea headmaster wako. Shenzi type wewe.
Kwa madam. Force hizo za namba basi madam.
God have mercy upon us.
Sio kama hivyo basi.
Kwa vipi, kwa nini tena msielewi?
Mwanangu, madam sika nimtongoza kataa bwana mjomba wangu.
Yaani nilikuwa lote na kushinda yule. Afu yeye si mzuri yule.
Babu, acha tu mwanangu, kanikatalia kata kata kabisa ni.
Ndio yule pale. Wewe usiwaze mwanangu, usiwaze. Wewe lazima umpate.
Baridi bwana. Baridi bwana.
Fika siku nakuangalia wewe bega safu mgeni kaja jana.
Sasa nifanye nini mjomba wangu? Madam mwenyewe kakataa.
Wewe unashindaje kumtongoza, mtongoze?
Ndio nimemtongoza kanikataa, nimeomba hadi namba kakataa kabisa.
Yaani 45 afu huja kuniangusha. Wewe 45 au 32.
Mimi 45 mjomba wangu.
Sasa vipi sasa?
God have mercy upon us.
Madam mwenyewe kakaza bana.
Akazaje? Wewe si mtoto wa kike wewe.
Ndio hata kama mtoto wa kike lakini namba kakataa kata kata kabisa yani.
Tumia mbinu, usiniangushe, msikia?
Sasa baridi ubabe.
Nitwange bwana.
Baridi.
Nipe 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 nitwange nyama. Mama nipe. Nipe. Nipe nitwange bwana. Nipe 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 nitwange nyama. Nipe. Nipe. Nipe nitwange bwana. We. Nipe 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 nitwange nyama. Njoo tucheze singeli ya Kimakonde. Njoo turuke singeli ya Kimakonde. Woo! Njoo tucheze singeli ya Kimakonde. We. Turuke singeli ya Kimakonde. Wauni, njoo tucheze singeli ya Kimakonde.
Habari?
Salama.
Kwa jina naitwa Mwalimu Samiri. Mimi ni mwalimu wa Mathe. Ndo mzazi wa Mage wewe?
Ndio mimi.
Sawa. Sasa huyu binti mwanzo kabisa alikuwa ni binti ambaye anafanya vizuri sana hususan katika somo langu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona mwenendo wake si mzuri. Na naona kabisa ameshaharibikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana kuna kosa alilifanya jana, nikaamua nimpe suspension na nimwambie kwamba aje na mzazi. Nashukuru kwamba nilichomwambia amekifanyia kazi, amekueleza na umekuja.
Ndio.
Lengo la kukuita ni kuambie vitu anavyovifanya na uijue tabia yake. Huyu binti sasa hivi tabia yake si nzuri hata kidogo. Yaani ni binti ambaye anaongoza kwa utovu wa nidhamu. Kwa hiyo wewe kama mzazi inabidi uchukue hatua kubwa sana ili kuweza kumnusuru binti huyu.
Ndio. Ba. Unajua nikwambie kitu mwalimu? Watoto wa sasa hivi wamebadilika tofauti na zamani. Na sisi yetu tulikuwa tunalelewa kwenye maadili. Ni ndio mfumo unaofanyika kwa wanangu. Wanangu wote wananijua. Sina nzana watoto wangu. Lakini watoto kama hao utakuta wazazi wao wanawalea ovyo tangu upo wadogo wanawapa uhuru.
Sijaelewa kitu. Ina maana wewe sio mzazi wake hapo?
God have mercy upon us.
Ndio. Jicho hilo. Ndio mimi. Na ugonjwa kusahau ndugu yangu.
Sawa.
Hey!
Sasa
Ndio.
mimi nimekwambia kama mzazi una nafasi ya kuweza kumweka sawa binti.
Ndio. Nichapa hapa hapa.
Lakini mimi kama mwalimu nitamchapa fimbo 30.
Ndio. Naomba hizo fimbo nichape mwenyewe, nikanichape nyumbani.
Ukamchape?
Nyumbani kule nikanichape nyumbani mwajibu mwenyewe.
God have mercy upon us.
Nikanichape nayo nyumbani. Ndio, nikanichape nayo nyumbani mwenyewe.
Sawa, basi mimi nakushukuru kwa kuja, tutaendelea kuwasiliana.
Ma.
Voka Champion.
We. Dada umeyakanyaga kwa nshela wa Kimakonde. Umeyakanyaga kwa nshela wa Kimakonde. Dada umeyakanyaga kwa nshela wa Kimakonde. Umeyakanyaga kwa nshela wa Kimakonde. Toka zamani pesa zangu nachukua. Mimi sio nyani nyambulia kuvuna mabua. Leo umekuja magetoni utanitambua. Takufanya kitu mpaka ushindwe kupumua. Vya watu unashopokea vyako na bania.